Shinda wanaenda wanatengeneza effigy. Mfano wako kitu inatengenezwa kama mtu na inawekwa mahali, inapikwa risasi au mishale au wanachukua javelin wanaidunga, ikianguka wanachukua wanaiweka kwa jeneza ya ulimwengu wa roho.
Eh. Mm. Mhm. Mm.
Kuna mahali kuna milango ya kwenda kuzimu, kuna mahali kuna madhabahu yenye nguvu, na hizo ndizo eneo wanatumia sana.
Yes. Yes.
Wanaenda pale wakiwa wamepepa kale kajeneza, wanakuzika vizuri na wanafanya matambiko ya kuhusika, na unaendelea hivyo hivyo, unaaga.
Hiyo ni roho yako iko ndani.
Hiyo ni roho yako iko hapo, yeah, your soul iko hapo.
Your soul. Yes.
So hii mwili inaachwa bila soul, na operate na spirit na mwili, na kwa hivyo the two cannot connect without the soul.
Yes. Mm.
Wengine wakikutaka na umewashinda, wachawi wanajifanya wanaweza kuwa kama mosquito, wanaingia kwa nyumba, wana turn to mosquito, lakini akiingia akifika mahali bedroom yako iko, anaturn kuwa ule mchawi.
Yes. Eh. Wana turn to mosquito. What? Yes. What?
Ile za mwili zinaamka, unasikia kauoga fulani, unasikia kuna tisho.
Mwili. Mm.
Au anakuanga ni wachawi au wa majini wameingia kwa nyumba. Na ile sababu inawafanya waingie kwa nyumba ni wamejaribu zile njia zingine wakufikie na wakufikie.
Yes.
Hivyo wanakuja kutoa nywele yako waende nayo, ndio sasa wakufikie iwe point of contact.
Mm.
We spirits one, wanatumia all kinds of reptiles.
Mm. Mhm.
Ukienda kwao utakuta manyoka, utakuta chameleon, utakuta mlukenge, monitor lizard, utakuta mamba ndogo imewekwa mahali kwa maji, hata zingine zinawekwa kama maua.
Mhm. Mhm. Yes.
Kwa hiyo sweta inafanya nini?
Kazi.
Kazi. Sasa akija kuchukua anachukua sweta, lakini yale mapepo kama ni ugonjwa ameacha, amelete na akaacha.
Oh, chenye alileta mapepo, sio sweta. Sweta ilikuwa ya kuibeba.
Yes, point of contact ile afikishe, because akianza kuleta hivi mtaona.
Wow. Mm. Hello, good people, and welcome back to KG Mtoto wa Mungu TV. And today, by the way, I'm very happy because our guest is back. You remember him, right? Yes, how he was buried alive, or how his soul was buried when he's still alive. So today is here with the part 2. Watu wangu, karibu mnibonde bana, karibu mnipige mawe. But I thank God amerudi na anafanya part 2, maana mliitisha sana part 2. Mliniambia KG, you must bring him back, and he's here with the part 2, by the way. Now let me tell you, kama huja watch part 1, go back and watch part 1 before you watch this one. Link iko hapa kwenye comments, go and watch part 1 and uta connect because ni very strong, ni very deep. Utaelewa after umewatch part 1. So ako hapa kwa wale ambao walisema KG, you must bring him back, your wish is my command, because nyinyi ndio mabosi wangu. So he's here, and without wasting so much time, let's listen from him. Mtumishi, how are you, sir?
Yes, fine, thank you.
Uko mzima?
Niko salama kabisa.
Karibu nipigwe mawe.
Pole pole, tutamalizia hiyo.
Karibu nipigwe mawe. Kwanza kuna fan, sitawataja wote. Kuna fan anajitanga tu PE. PE. PE, kuna mwingine anajiita nani? Wa majina nasahau. Kuna mwingine sijui anajiita Florence ama sijui nani. Walisema KG you must.
Yes, ni must, sio request.
Yaani ni must. Sio tafadhali. Ni must. Na kwa sababu hao ndio mabosi, lazima nitimize.
Sasa tuko hapa.
GC sawa. So karibu sana.
Thank you.
Nimefurahi venye umeweza kuja mara ya pili.
Karibu
Habari ya ni Machakos ama Makueni?
Makueni. Makueni salama, nilitoka huko jana usiku, nikafika hapa saa 6 ya usiku, nikapumzika kidogo, ndio nikaja studio.
Okay. Mhm. Mm. Huko kunanyesha?
Huko mvua kidogo sana.
Okay.
Yes.
Ah, huku kumenyesha kidogo jana usiku.
Rasha rasha.
Saidi ya huko kwetu, lakini nimekuja huku nashangaa kumekauka sana.
Hii ni pati ya Ukambani.
Oh, hii ni pati ya Ukambani. Watu wanashangaa hapo ni wapi? Tuko Kangundo Road.
Tuko Kangundo.
So karibu sana.
Asante.
Nimefurahia. Nataka tu sasa wewe, kwa sababu walikuwa, yani ni demand.
Yes.
Walikuwa wamesema lazima ukuje uwasalimu, utuombee, uwasalimu, useme majina, utuombee na tuanze show.
Yes. Asante.
Yes.
Karibu mtazamaji na msikilizaji wetu.
Yes.
Tunashukuru Kwa the demand na tumekuja kuitimiza.
Yeah. Yes.
Majina yangu naitwa Apostle Theophilus Muasa.
Yes.
Niko na huduma ambayo iko world, the whole country, lakini currently mimi na hudumu pale Makueni wote, na kwa hivyo ningependa kuwakaribisha siku ya leo tuandamane pamoja.
Yeah. Mm. Yes. Mm.
Tumekuja, wacheni tuombe.
Yes. Yeah. Yes.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa ajili ya nafasi nyingine mpya ambayo umetupatia.
Mm.
Tunakushukuru kwa ajili ya kila mtu ambaye atatazama na kuwatch na kusikiza.
Mm.
Tunafungua masikio ya ndani inayosikia.
Mm.
Tunaomba kukawe na flow na connectivity in the name of Jesus Christ.
Jesus. Yes.
Na zaidi ya yote tunaomba kukawe na clarity, watu wakasikie vizuri, wakaelewe vizuri.
Mm. Mm.
Bwana ukawaneemishe katika jina la Yesu Kristo.
Mm. Mm.
Tunakushukuru because of the host that he has done all he could so that we may be here, and he has been so kind and welcoming and serving the body, anatutumikia kama wananchi kwa njia hii ya mtandao.
Mm. Yes. Mm. Mm. Mm.
Tunamwombea neema, tunamwombea ulinzi, tunamwombea Bwana hata Bwana ukamtwalie katika jina la Yesu Kristo.
Mm. Yes. Mm.
Ninapozungumza, nipe neno, nitumie kama your mouthpiece ili niseme kile unachosema.
Mm. Yes.
Na Bwana, ninaomba mtu anayesikiza akasaidike mahali alipo.
Yes.
Yes, nguvu za giza ambazo zimefunga zifungue katika jina la Yesu Kristo.
Mm. Mm.
Minyororo ikavunjike, neema ikaingie kwa utele ili watembee kwenye huru.
Yes. Mm. Yes.
Tunakushukuru Bwana, andamana nasi Mwokozi katika hii kipindi, vile mtazamaji anaandamana nasi.
Mm. Yes. Mm.
Tunakushukuru na kuinua katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi tunaomba, amen.
Mm. Amen. Amen. Karibu sana sa.
Amen. Asante.
Tuliachia pale ukisema how kuna pale tuliachia, so wewe ndio utatupeleka na vile inafaa.
Asante.
Mm.
Tuliachia mahali ambapo nilikuwa nimeeleza mtu ambaye alikuwa amenipigia simu from Nairobi, ambaye alikuwa na biashara pale Kisii na mali ilikuwa inachukuliwa.
Mm. Mm. Mhm.
Tulikuwa sasa tumeingia tuongee kuhusu eneo ya tatu ambayo ni the underworld, wale watu wanaofanya kazi uchawi wa maji na wa underworld.
Mm.
Hiyo ndio kwa tumeingia tuongee.
Mhm.
But kwa sababu ya ule msikilizaji ndio uende kwa ile video ingine, I want to give you a recap.
Yeah. Yeah.
Waswahili wanaita muktasari.
Yes.
Tunaongea vile wachawi hufanya kazi.
Mm.
Nalisema wanafanya kazi eneo tatu, wanafanya angani, wanafanya nchi kavu, na wanafanya chini ya maji na majini, underworld.
Yes. Mm.
Na wakifanya hiyo kazi, kuna elements, kuna bidhaa wanatumia.
Yes.
Kama wale wanafanya na anga, wanatumia jua, wanatumia bara la mwezi, wanatumia nyota, wanatumia radi, wanatumia lightning and other things, because wao wana operate na weather.
Yes. Mhm.
They control what we call weather.
The question is, tukiendelea kwa hiyo tu mkutasari ama hiyo recap, eh?
Yes.
Mtu anauliza, jua, hiyo ni mtu anauliza, jua ni ya Mungu, mwezi ni ya Mungu, radi ni ya Mungu, kwani hizi vitu mchawi anahusika nazo aje?
Yes. Yes.
Aje?
Asante.
Mm.
Nashukuru kwa ajili ya hiyo swali because ni swali mzuri.
Yes. Yes.
Mchawi anahusika nazo kwa sababu ni mwanadamu, na Mungu alipatia mwanadamu uwezo na mamlaka kwenye shamba la Eden kuhusu vitu zote ambazo aliziumba, akamweka mwanadamu juu yazo, akampatia dominion.
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm.
Na kwa hivyo kwa kila kitu kifanye kazi katika hizo anga tatu, lazima kitumie mwanadamu kama mlango, kwa sababu yeye ndiye amepewa ruhusa na Mungu.
Okay.
Na katika kitabu cha Psalms anasema mbingu ni yangu, lakini dunia nimeipatia mwanadamu ili apate kuitawala.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa hivyo tuko na utawala kutoka mbinguni ambao tumepewa kuhusu zile vitu Mungu aliumba.
Mm-hmm.
Yes.
Hata zenye ziko kwa mawingu kule juu.
Hata kama hata zile ziko kwa mawingu.
Okay.
Ukisoma Genesis unaona hata ndege wa angani tumepewa mamlaka juu yake, na vitu ziko katika anga tumepewa mamlaka.
Yes, yes. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Wow.
Yes.
Mm-hmm.
Na hivyo ndivyo wanajua na wanatumia hiyo technology, science ya kiuchawi kuingiliana na hizo.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Kwa hivyo nikasema hawa wanatumia hizo vitu Jua, bara la mwezi, nyota, lightning, thunder, ngurumo, upepo na vitu zingine kama hizo. Hawa wachawi huingilia nyota, na hawa wachawi ni tofauti tofauti.
Yes.
Kuna wasoma nyota, kuna wale we call stargazers, kuna wale tunaita palm readers, na kuna wengine wanaitwa astrologers.
Yeah.
Na nikasema astrologers ndio wenye nguvu kuu because wao ndio wanafanya na jua, mwezi and the stars. Their study is stars. Na wao wanaweza kuona mbali waseme kama wakati Yesu alikuwa anazaliwa, walikuwa wameona kuzaliwa kwa Yesu.
Yes.
Prophets walikuwa wametabiri, lakini wao walikuwa wameona exactly na wakaona kutakuwa na nyota tofauti na zile nyota zingine, na ndio walikuja kwa Yesu, wanaitwa mama majusi, the Magi.
Yes. Yes.
Wao walikuwa wachawi wasoma nyota, sio watu wa kawaida.
So uchawi ilianza kitambo.
Uchawi ilianza kitambo, na walikuja kwa Yesu na gifts ili kama wanaweza kumsoothe asiharibu kazi yao, because walikuwa naona kazi yao ikiharibiwa. Ukiangalia Misri, Farao aliambiwa na the astrologers, kuna kijana atakayezaliwa na ataondoa wana wa Israeli kutoka kwa hii kazi imewapatia.
Yeah.
Na ndipo Farao alianza kuita wale watu werevu, anaita kila group, akiwaonchi itakuwaje. Na at the end of the day the council agreed kwamba kila mtoto wa kiume wa Mwisraeli awawe. Na ndipo tunaona Musa akiwekwa kwa ile maji, akikaa pale akichukuliwa na binti ya Farao because of God's providential preservation. Ulinzi wa kiungu ambao husiani na wanadamu unaweza kukulinda hata kabla yale mazingara haijafikia.
Another question before tuanze tu nini vizuri. Mtu ako like, kama Mungu alijua these witches ama wachawi watakuwa watu wabaya, mbona akawaumba?
Yes. Mungu aliumba mwanadamu na hakuumba wachawi.
Yes. Ama aliumba pia hao wachawi wakuja wafanya kazi mzuri wakageukia hapo mbele.
Mungu aliumba mwanadamu na akamweka kwenye bustani ya Edeni.
Yes.
Wakati mwanadamu alianguka from the glory of God, akaingia kwa dhambi, hapo shetani akafuata nafasi ya kuingia. Ukisoma kitabu cha Mwanzo mlango wa 6 utaona hata malaika na wao wakaingilia mbidi za watu, the sons of God, na wakalala na wao.
Yes. Yes.
Na hapo ndipo uchawi na mambo tunaona ya Jezebel, na ndivyo wanawake walifunzwa ile mambo wanafanyanga ya kutame watu, ya kutame wanaume, ilianza hapo. Na kwa hivyo kutoka pale tukawa tumeingiana na ulimwengu wa giza, tumeingiana malaika, tumeingiana na ulimwengu wa giza. Sasa katika ulimwengu wa giza ukawa na part ya kutufunza mambo yao.
Hizi our angels kukuja na kulala na hawa wanawake ilikuwa part of, ilikuwa God's plan.
Haikuwa God's plan. Hiyo ndio sababu Mungu akaharibu nchi yote na mnyama na watu wote na maji. But tuelewe the entry of demons to the earth ilikuwa imeingia. Na demons cannot be affected by water. They are spirits. So hata zina operate in the water. So si remain. Ile mapepo ili remain.
Yes.
So wakati watu walianza kuongezeka, ikaanza kuingilia watu tena na mbinu tofauti tofauti.
Okay.
Na hivyo ndivyo tunakuta kuna watu ambao ni wachawi na hawakuumbwa na Mungu akiwa wachawi, because they entered in a conversation and also in a covenant with the devil to serve him.
Okay. These angels that came from heaven, they were angels of God.
Yes. Yeah.
Wakiwa mbinguni walitoka kama angel.
Yes.
But why wakikuja chini sasa wakageuka demons?
Kuna wale walitoka wakati shetani alifukuzwa kutoka mbinguni.
Walitoka na yeye.
One third walitoka na yeye.
Okay.
Lakini hata katika hiyo wale tunaona Genesis chapter 6,
Nataka watu waelewe vitu pale.
they were given command ili wasaidie mwanadamu katika ardhi.
Okay.
Na maandiko yanasema wakaona binti za watu ni warembo. They were not of the part of the one third. They were another group that was sent. Na wakati waliona binti za watu ni warembo, wakaingia wakalala nao na wakazaa watoto. Na hawa watoto walifanya Inchi iharibiwe.
Mhm.
Walizaa watu majitu na hawa wanadamu, ma giants, na kukaingia wanaitwa Nephilim.
Mm. My giants. Mm. Mhm.
Ukisoma kwa Biblia wanaitwa Nephilim, the sons wa malaika na binti za watu, na wakawa giants.
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
And because of the fallen nature, wale malaika wametoka katika estate yao. Ukisoma katika kitabu cha Jude, wametoka from their position, they lower themselves, wakaingiana na wanadamu wakiwa walikuja kusaidia wanadamu.
Mm.
Hawa malaika wamefungwa mahali kwa mto wa Tigris and Euphrates, wakingoja siku ya mwisho ya hukumu.
Mhm. Mm.
Na sasa wakawa wamefunza wanadamu hayo mambo, naye shetani akachukua hiyo nafasi, because these people are fallen short of the glory of God, and the nature of God is not longer in them.
Mm. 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 Mhm.
God is not working with them.
Mhm.
Sasa wamejinajisi.
Okay.
Sasa shetani akapata nafasi.
Wow, nilikuwa nauliza kwa sababu ya ule mtu mwenye ameokoka jana na ajui, lakini ametuelewa.
Asante.
Tuendelee.
Kwa hivyo tukasema hawa watu astrologers ndio watu wako na kuona mahali mbali.
Mm.
Na katika dunia hii kuna watu wanafanya kazi na astrologers,
Mm.
secret societies and more Masonic, because Masonic inajulikana sana, wanafanya kazi na hiyo.
Yes. Yes. Mm.
Na nikasema katika ulimwengu wa Masonic wakukutafuta wakikosa, wanakusika ukiwa hai.
Mm.
Na nikapeana mfano wangu wakati nilizikwa mara ya kwanza nikiwa hai, nikakuja kusaidiwa na mchungaji mwingine, alikuwa mama.
Yes. Mm.
Kwa hivyo hiyo unaweza kuiangalia hapo.
Yes.
I was just giving you a recap, ndio niingie kwa kile kipindi mahali tulifika, tukafikia mahali kule ulimwengu wa tatu, ile eneo ya tatu ambayo wanafanya kazi nayo, wachawi wanafanya kazi nayo.
Yes. Yes. Mm. Mm.
Na nikasema eneo ya tatu ni eneo ya underworld and the water and the waters.
Mm. Mhm.
The whole land, there is a land mass and there is an area covered by water. The area that is covered by water is greater than the mass land that is covered by people. Na kwa hivyo mapepo hupendelea hiyo eneo kufanya utabiti wao, kuweka makazi yao kule na cooperate from there.
Yes.
Yale mengine yana operate from underworld.
Yes.
Na kunao wachawi ambao wanafanya na hiyo eneo, na hawa tunawaita wanafanya kazi with marine spirits, mapepo ya maji.
Yeah. Mhm.
Na ni vizuri uelewe hii ndio eneo ile kubwa imecontrol the dry land.
Mm.
Hawa mapepo wacha wale wa dry land, nilisema wanaongozwa na Jezebel.
Mm.
Wale wa majini ndio wanafanya kazi nyingi. Na ndivyo unasikia waganga wengi wanaenda kwa maji, watu wengine wanataka kufanya ndini zao, wanaenda majini, huko kwa bahari, wanafanya agreement.
Yes. Mm.
Because most operation of wickedness on the earth, ile kazi kubwa ya uwazi inafanyika katika nchi kavu, iko chunk kubwa yake inatumia marine spirit.
Mm. Mhm.
Wachawi na waganga wengi hutumia marine spirit.
Mhm.
Na hapo ndipo tunakuja siku ya leo tuangalie mambo ya marine spirit.
Yes. Yes.
What happens with marine spirits?
But before that marine spirit, kuna mtu nasikia akauliza, how can my soul be buried wakati niko alive?
Yes. How can your soul be buried when you are alive?
Kwa sababu wewe unasema yako ilizikwa.
Nilielezea
Kuna mtu aliuliza hiyo swali. Mm.
kwamba na tutaileta kwa ile topic tutaongea purely about soul being buried.
Mm. Okay.
Ikiwa peke yake, tuende hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, hatua kwa hatua, tujase ile.
Mhm. Mhm. Yes.
But let me say this, when you become a threat to mapepo ambayo na wachawi wanaoperate juu ya anga, na wanakuta hawezi wakakuroga, hawezi wakaingilia mali yako, you are fortified.
Mm. Yes.
Like vile shetani alienda kwa Mungu akamwambia, huyu mtumishi wako Ayubu akuongopi bure, umeweka huwa wa ulinzi kumzunguka. Wakifika hapo wakikuta ule ulinzi uko kwako, the fortification, hawezi wakapenetrate, hawezi wakaingilia.
Yes.
Na tukija hapo tutaongea kuhusu how they penetrate those walls zile zinalinda watu, because mwanadamu ameumbwa na ulinzi, na kwa sababu ya dhambi unaenda ukibomoa ukuta, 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 lakini kuna ukuta naturally wa ulinzi kwamba huwezi ukashambuliwa. Nilikuwa naeleza, nikaeleza wakati shetani alimtembelea Job akakuta kuna ukuta, akiongea na Mungu alimwambia Mungu, huyu Job hakuongopi bure, nimejaribu kuingia kwake siyapenya.
Yeah. Yes.
Kwa hivyo kuna ukuta ambao Mungu ameweka naturally, na mwingine unaletwe na maombi na ibada zetu, na mwingine watu wa shetani wanajijengea ukuta kishetani, wanakuwa na ulinzi, you cannot penetrate their lives.
Yes. Yes.
So our astrologers au wanafanya na hizo Masonic, wakikuta they cannot penetrate your life, wanafanya ritual ambayo ni ya kuzika, na ile kitu wanatafuta ni your soul, where they can contact you, whether give you money or come to where you are, wakufanya ukashirike, ndio wawe na access ya kupata your soul, nafsi yako.
Yes. Yes.
Na hiyo nafsi wanatengeneza kajeneza kidogo, wanaiweka pale, na wanaenda eneo ambao wanaona iko na strong spiritual point. Hii dunia yote itoshani mambo ya ulimwengu wa roho. Kuna mahali kuna milango ya kwenda kuzimu, kuna mahali kuna madhabahu yenye nguvu, na hizo ndizo eneo wanatumia sana.
Yes. Yes.
Wanaenda pale wakiwa wamepepa kale kajeneza, wanakuzika vizuri, na wanafanya matambiko ya kuhusika, na unaendelea hivyo hivyo, unaaga.
Hiyo ni roho yako iko ndani.
Hiyo ni roho yako iko hapo.
Your soul.
Yeah, your soul iko hapo.
Yes.
So hii mwili inaachwa bila soul, na operate na spirit na mwili.
Yes.
Na kwa hivyo the two cannot connect without the soul. Unaendelea ukilose strength. Wengine imezikwa, lakini kuna kapart remnant iliachwa ndani yako. Unakuta maisha yako iko, lakini yameyumba yumba, yameenda chini, biashara imeenda chini.
Yes.
Na hiyo tutakuja kuongelelea wakati tunaongea kuhusu bari.
Yeah. Yeah.
Hapo wacha niseme point ingine. Kuna wachawi wengine, hao watu wanafanya ni astrological power.
Yes.
Wanaweza kung'ang'ana na wewe na washinde. Ukiwashinda wanaenda wanatengeneza effigy. Mfano wako kitu inatengenezwa kama mtu na inawekwa mahali, inapikwa risasi au mishale au wanachukua javelin wanaidunga, ikianguka wanachukua wanaiweka kwa jeneza na wanaenda wakiimba.
Hey.
Nyinyi mnaona wamebeba makatoni na jeneza, wanaenda mahali hata wanaweza sika mchana, watu wakiwa wanaona, especially watu wa siasa, wakati siasa ziko kali. Ule wakati wetu, wakati wa Moi, kuna watu walifanyiwa hivyo na walifanyangwa hadharani. Mmoja alifanyiwa hivyo Machakos, Mulu Mutisya Garden.
Yes.
He was one of our vice president. He died just slowly, akafa. Kwa hivyo wanaweza kufanya mambo mengi, na tutakuja kushambulia kuingilia hiyo mambo wakati tunaongea kuhusu kuzikwa peke yake kama topic.
Yes. Yeah. Sawa.
Kwa hivyo uwe makini, ungoje, tunakuja.
Sawa.
Usichoke mwenzangu, Mungu ako tayari kukuweka huru.
Usichoke. Yes.
Najua kuna watu wamehangaikia eneo hiyo, lakini tutakuja kwa eneo hiyo.
Yeah.
Wacha turudi kwa wale wana operate with marine spirit.
Yes.
Hiyo ndio nyingi ambao watu wamejifunza, lakini ni part ya uchawi.
Yes.
Watu ambao wana operate within marine spirit au wana operate na hiyo underworld spirit, wana operate na mambo ya majini, wao ndio watu wana control the big chunk when it comes to the operations of people, na ndio wana control uchawi wa watu wa kawaida.
Yes.
Kitu cha kwanza, utembelea watu kama wamelala.
Yeah.
Wengine huja kwa ndoto, wengine wakikutaka na umewashinda.
Yes. Yes.
Wachawi wanajifanya wanaweza kuwa kama mosquito, wanaingia kwa nyumba, wana turn to mosquito.
Wana turn to mosquito. What?
Lakini akiingia, akifika mahali bedroom yako iko, anaturn kuwa ule mchawi.
Yes. What?
Wengine wanaingia kiroho, nyumba imefungwa, wanaingia kiroho, lakini akisha land hapo ndani anakuwa ni mchawi.
Yes.
Na hiyo naweza kujua kuna watu wakiwa nyumba zao wanasikia watu wakitembea tembea, unasikia huko bedroom ni kama kuna mtu, unaenda ukuti mtu, lakini unasikia kuna presence ya watu.
Mm. Eh. Yes. Unasikia hapa kuna mtu ako lakini simuoni.
Kuna mtu na simuoni.
Yes.
Au uko jikoni unasikia kuna mtu na muoni. Au umeenda bedroom unasikia mtu ako huko sitting room, living room na umuoni.
Ama manywele zinaamuka pale.
Manywele yanaamka.
Mm.
Wengine unasikia upstairs, wale wanaishi kwa nyumba za ghorofa, unasikia ni kama kuko na watu.
Mm. Mhm.
Unachukua matochi, unaona staa zimewaka, unawasha, unachukua tochi, unaenda unatafuta tafuta, auoni.
Mm. Yeah.
Lakini wakati huo unasikia nywele za mwili zinaamka, unasikia kauoga fulani, unasikia kuna tisho.
Mwili. Mm.
Hawa wanakuanga ni wachawi au majini wameingia kwa nyumba. Na ile sababu inawafanya waingie kwa nyumba ni wamejaribu zile njia zingine wakufikie na wakufikie.
Yes. Mm.
Hivyo wanakuja kutoa nywele yako waende nayo, ndio sasa wakufikie iwe point of contact.
Mm. Mm.
Wengine wanakuja wanakukata tu kidogo, au wanakuja na kanindu wanakudunga tu kidogo.
Mm. Mm.
Ukilala unasikia kitu unafanya hivyo, lakini asubuhi ukiamka unakuta bedsheet iko na kandamu kidogo.
Mm. Yes.
Wao ndio wanakujia ili wapate damu yako, waone kama wanaweza cheza nayo katika ulimwengu wao wa roho ili wafikie nafsi yako, kwa sababu hicho ndicho kitu wanatafuta.
Yes.
Wengine wanaingia wanaanza kuchuna chuna watoto.
Mm. Eh.
Unasikia watoto wanalia usiku, wanalia, ai niache, niache. Kwa nini unakuja hapa?
Yes.
Na ukienda chumba cha watoto ukiongea na wao, wanakuambia alikuwa anaona mtu, au kuna mtu alikuwa hapa na simjui, au nimeona anakuitia jina.
Mm. Yes.
Kwa maana huenda macho yake imefunguka akamuona kwa jina, na ni mtu ametoka mbali, sio wa karibu.
Yes. Mm.
Anaita jina, mnauliza huyo ni nani?
Mm.
Unakuta ile communication kuna mahali inafika kunakuwa na barrier, because anataja mtu haujui.
Yes. Mhm.
Kwa hivyo wakati watoto wanalialia usiku wakiwa kwao, hawa wanaota ndoto mbaya, hawa ni wachawi wametembea huko.
Mm. Mm.
Na wengine wanaingia kwa miili, wanaijifunika miili ya watu waliokufa, our ancestors.
Mhm. Mm.
Unasikia great grandfather so and so amekuja, sio yeye ako hapo, ni mchawi amechukua mwili yake.
Yes. Amechukua mwili yake.
Unaweza kusema hii inaweza fanyikaje?
Mm.
Ninataka nikueleze vizuri ndio usiwe na wasiwasi na usione this is ni kitu watu wameunganisha wakupatie story.
Mm. Mm.
Wakati mmoja Sauli akawa awezi akasikia. Sauli alikuwa mfalme wa kwanza wa Israeli, awezi akasikia sauti ya Mungu, na ndoto zikakosekana, manabii wakakosekana, na yeye akaambiwa na nabii wa Mungu Samueli, Mungu amekuacha.
Yes. Yeah. Yes.
Kwa hivyo yale mambo yalikuwa yanatendeka kwa sababu ya kiungu ikawa haipo.
Yes.
Na siku ya mwisho akaamua kwenda kwa mganga, kwa sababu Samueli alikuwa amekufa.
Mm. Yes.
Akasema apelekwe kwa mganga, alikuwa mbali sana, mwanamke, na akapelekwa na usiku, na siku mzima hakukula wala kunywa, na kesho yake ilikuwa ni siku ya vita.
Mm. Yeah. Yes. Mm.
Kwa hivyo akaenda. Walipoenda wakafika kwa ule mganga, he had disguised himself, alikuwa amevaa mavazi ya watu wa kawaida, kwa hivyo angejulikana.
Mm. Yes. Mm.
Akaenda akaongea na mwanamke, akamwambia sisi tunaogopa Sauli anaweza kutumaliza.
Mm.
Akamwambia hapa uko na ulinzi wa kutosha. So akamwambia kuna mzee ninataka uniitie.
Yes.
Hiyo ni kwa Biblia, sio kwa mambo hayo tunaongea.
Mm. Yes.
Yeye mwanamke mchawi akaita Samueli kutoka kwa grave.
Mhm.
Wakati Samueli aliapia, mwanamke akastuka, akamwambia wewe umekuja hapa, wewe ni Sauli, unakuja kutafuta kuniua.
Mm. Mm.
Akamwambia mimi sikuui. Akakula kiapo, akaongea na Samueli.
Mm. Mm.
Mwanamke mchawi ndiye aliamsha Samueli, na Samueli akaongea na Saul, akamwambia wakuja kunisumbulia nini?
Mm. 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 Yes.
Mimi nishapumzika, na kwa sababu umekuja kunisumbua, kesho utakuwa nami, ndio siku yako ya mwisho, utakufa kesho.
Mm. Mm. Mm.
Na Wakati walipomaliza na ule mganga na Samueli akaenda, watu wakamzii akule na wakamtengenezea chakula na wakarudi tena.
Yes. Mm. Mm. Mm.
Kesho yake walikoenda vitani,
Mm.
Sauli akauliwa.
Yeah.
So wana uwezo wa kuingia, alikuwa anataka kuonyesha tu, wana uwezo wa kuingia kwa wale wafu wawaamshe, wajifishe ngozi yao, wajifishe mfano wao, waingie kwa their bodies, kama vile Samueli nabii, mtu wa Mungu aliyeitwa na mganga akatokea.
Mm. Mm. Yes. Yeah. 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 Mm.
Kwa maana huyo mganga ameingia katika ulimwengu wa roho, na ulimwengu wa roho ni dunia kama hii tuko.
Yeah. Mm-hmm.
Kuna wale watu waovu, kuna wale watu wazuri, wote wanangojea siku ya kiyama, wanangojea siku ya hukumu.
Mm. Yes. Yeah. Mm-hmm.
So they interact in that spiritual world, they interact. So if you get access to the spiritual world, kama wao watu wanatumia water spirits, the marine spirit, they get access kupitia kwa kishetani, wanaingia kule.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Wakitoka kule wanaweza kuambia Musa ako hivi na hivi na hivi, because walikuwa kule.
Mm. Yes.
Na sasa wakija hapa, huko ndio wanaenda kuborrow their power, because hata those big demonic authorities na kaanga kule.
Mm-hmm. Mm.
So huko ndio wanaenda wanapewa power yao, wanaambiwa ni sadaka aina gani watatoa, wanaitishwa mtoto wa kwanza au bwana au mke.
Mm. Yes. Yes.
Ule mtu anapenda sana, sio ule upendi,
Mm-hmm. Ule mwenye unapenda roho yako.
ule unapenda na roho yako. Na angalia hapa, wanaitisha mama mzazi, baba mzazi, mke au bwana au mtoto.
Yes. Mm-hmm. Mm. Ama mtoto. Yes.
Kwa hivyo katika hiyo cluster of people wanaangalia ni nani unapenda sana.
Mm. Mm-hmm.
Ni mama unapenda sana, au ni kijana wa kwanza unapenda sana, au ni baba unapenda sana.
Mm-hmm. Yes.
Huyo ndio mtu anaitisha. Na nitakueleza sababu ya kuitishwa huyo ni nini.
Yes, huyo mwenye anapenda sana huyo.
Huyo anapenda sana.
Yes.
Wakati ananguzwa hapo anapenda sana, huyo mtoto au mzee au mama akienda, huyo mtu huruma imemuishia kabisa, hutu unaondoka, because the most thing that he loved most as God.
Oh.
So hata akitumwa wapi, akitumwa akafanya nini, anaweza kwenda, because moyo wake uliumia, ule utu ukatoka.
Mm-hmm. Mm. Ikaingiza unyama.
Ati nilipeana mtoto wangu ule napenda, mimi sitasamehea mtu yeyote.
Yes. Eh.
Nina mfano na mzee mwingine nilienda kukomboa sehemu inaitwa Sekuru, sitamtaja jina, lakini watu wa Sekuru wanamjua, alikuwa mchawi mkubwa na mtu wa majini.
Mm. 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 Yes.
Siku ile alisumbuliwa na mganga mwingine mchawi, akafikishwa mwisho, akasema nami nitaenda.
Mm. Yes.
Akauza mang'ombe zake na akaenda. Akaenda akapewa those water spirits. Hawa hawakumweleza vizuri, lakini walimwambia ile ng'ombe yako ya kike kubwa ile unapenda sana, ukifika tu kwa gate itakufa.
Mm. Mm. Mm.
Na yeye hakuwa na mtu mwingine, because wale watu wanaenda kwa waganga, unastahili kuwa na mtu mwingine.
Mm. Yes.
Hata when you are approaching a man of God on sensitive issues, you need to have a confidant.
Mm.
Mtu anaweza kukumbusha wakati mchungaji alikuwa anaongea, alikuwa anaongelea hii.
Yes.
Hii sio ile counseling ya kawaida tunaenda.
Yes.
Uh-uh. Wakati unaenda kwa spiritual, you need to have somebody, because there are things I can tell you thinking that you understand, but you don't understand, and we bypass.
Mm. Mm-hmm.
Na zinakuwa hapo ndio shida yako iko.
Yes.
Kwa hivyo you need a confidant.
Yeah.
Mtu unaweza kwenda naye, mkirudi atakukumbusha, unajua hii na hii.
Yes.
Na wakati mchungaji alikuwa anaomba hii hatukutaja, tunaweza mpata tena aje.
Yes. Mm-mm.
Wakati ulienda kwa mganga alisema hivi. Huyu mzee aliambiwa ng'ombe, kumbe wale watu walikuwa wanampatia uwezo wa kutaka ng'ombe, waliona mama yake ndiye anapenda sana.
Yeah. Hey.
Wakati alifika kwa gate, mama yake alipiga nduru, tumbo imeniuma, hata hawakusalimiana.
Mm.
Akatoka akikimbia akaanguka hapo nje, hapo nje, hapo faragani, kila mtu anamuona.
Hey.
Akapingirika, akapingirika, akafa. Wakati anaaga anakata roho, mwanaye alisema kama huyu ni mama yangu amekufa hii kifo, sitawahi kuhurumia mtu yote duniani.
Mm. Mm. Hey.
Kwa hivyo ile sababu ya kuitishwa, the thing that you love most is to harden your heart and to hurt you such that any other person yote na akiwa na maana, you can do to them whatsoever you want to do to them.
Mm. Okay. Kwa sababu hata wapendi venye ulikuwa unapenda ule mwingine.
Yes. Kwa hivyo wanaingia, tulikuwa hapo kwa kuingia kwa nyumba na yale mambo wanafanya kwa nyumba.
Yes. Yes.
Hao watu wa majini, the Hao wanatumia water spirits.
Mm-hmm. Mm.
One, wanatumia all kinds of reptiles.
Mhm.
Ukienda kwao utakuta manyoka, utakuta chameleon, utakuta mlukenge, monitor lizard, utakuta mamba ndogo imewekwa mahali kwa maji, hata zingine zinawekwa kama maua.
Mhm. Mhm. Yes. Mm.
Vile unaona watu wako na hii aquarium, unaona tusamaki tukitembea hapo.
Eh. Eh, eh.
Kuna zingine ukiingia kule bedroom au chumba kubwa ndani, unakuta aquarium kubwa na imewekwa mamba inatembea hapo.
Eh. Mm.
Hiyo sio mamba ya maua na sio mamba ya kufurahisha wageni.
Mm.
Hiyo ndio roho ambaye anatumia, na hiyo ndio alipewa. Na kuna ile saa inapewa damu, kuna ule wakati inapewa nyama.
Na tortoise huwa inatumika?
Na hapo wanatumia hata tortoise. Watu wengi kama ma estate fulani fulani ya Nairobi, unasikia watu wakisema na hii estate yetu iko na watu wengi wako na tortoise.
Yes.
Na nilisema watu wengi wanatumia tortoise. Kuna wachache wanatumia tortoise, wanatoka hapa Africa, wanazitoa hapa Africa. Nasema Tanzania, Kenya, umeenda South Africa, umeenda Nigeria, umeenda Ghana.
Yes. Yes.
Hizo ndizo sehemu zitatembelewa sana na watu ambao wana operate in that world.
Yes. Mm.
Kuna zingine tortoise nyingi siku hizi zinatoka Korea.
Mm.
Korea wako na uchawi wa majini wa hali ya juu.
What?
Yes, those your water spirits, marine spirits, wengi wanaendea Korea. Na wale wanaendea Korea are the elites.
Mhm.
Wale wasomi, wafanyabiashara wakubwa wako na pesa.
Yes.
Ameambiwa na mwenzake, hata kama hajasoma ni mtu ambaye anajulikana kwa sababu ni mfanyabiashara mkubwa, anaambiwa kuja nikupeleke mahali.
Mm. Yes. Mm.
Anapelekwa wapi? Anapelekwa South Korea.
Mhm.
Wanaenda wanakuja na hiyo.
Mm.
Kitu kimoja kinafanyika ukifika kule, kuna ile transport, hizo vitu zote zinapatikana kwa maji na mahali zinapatikana, sitaki kuingilia sana, lakini ukifika kule mahali the entry point, unaletewa mamba na ndio napepa inakupeleka kwa ile kiziwa ambacho unapewa hiyo.
Yes.
Ukiingia huku kwa mitandao utaona hata viongozi wengine wa hapa Kenya mtu anaenda kibiashara, anaenda kukutana mtu wa kisiasa huko.
Mm. Yes.
Kwa hivyo hizo vitu zinafanya kazi miongoni mwetu.
Mhm.
Nimesema wengi wanatumia reptiles, na ndivyo sababu wakati wa ndoto unaona vitu hizo zikitokea.
Yes. Mhm.
Hao watu huingilia kitu cha kwanza, ndoto za watu. Kwa nini wanaingilia ndoto?
Mm.
Ndoto inakuongoza kwenye hatima yako.
Mm.
Mungu akanena na Yusufu kwa ndoto, akamwambia usikose kumuoa Mary kwa sababu mimba ako nayo ni ya Roho Mtakatifu, inamuongoza kwa hatima. Joseph alikuwa muoti, akaota ndoto. Hizo ndoto zilimuongoza kwa hatima yake. Farao akaota ndoto na yeye akuwa Mwisraeli, hizo ndoto zikamuongoza kwa hatima.
Yeah.
Kwa hivyo ndoto inaongoza mtu kwa hatima, inakuonyesha siku zako za usoni zitakuwaje.
Mhm. Yes.
You should work on this point ukielekea pale. Kwa hivyo wanaingilia ndoto. Na wacha niseme hivi, ndoto ni muhimu kwa maisha ya watu, kwa maana ndoto ina hatima yako.
Mm.
Mungu akatokea Suleimani amejenga hekalu, akamuuliza unataka nini?
Yes.
Alitokea kwa ndoto. Akuja Mungu au akatuma malaika, alitokea kwa ndoto. Na hiyo ndio muhimu wa ndoto. Watu wengi wanachukulia ndoto kimzaa, ni za muhimu sana because they show you your hatima yako iko namna gani.
Yes. Yes.
How is your destiny?
Yes.
So that you may work towards your destiny. Haufanyi kazi kwa kila mahali pote unapatikana. You become a jack of all trade. Unaelekea, unakuwa a specialist towards. Na kwa hivyo anakuja kuingilia ndoto ili wewe mwenyewe usipate kujua hatima yako.
Yes.
Na ndio naona ukikimbizwa usiku, unaona ukimeswa, unaona manyoka, unaona ukianguka. Hiyo yote ina two reasons. Jambo la kwanza, inaondoa focus yako kwa yale mambo.
Yes.
Kama ulikuwa unafanya biashara, ukiamka ukienda kwa biashara, unakuwa unafikiria vile ulikuwa unakimbizwa usiku.
Yeah.
It distracts you, inakuondoa focus yako kwa ile kitu ulikuwa unafanya. Kitu ya pili, inaharibu hatima yako. Inataka uende njia ingine.
Kwa maana shetani alikuja kuua, kuharibu, alikuja kuiba, kuua na kuharibu.
Na kuharibu.
Kwa hivyo anaharibu hizo vitu zote. Njia moja akikuua ametimiza, au akuharibu au akuibie vitu uko nazo.
Yes.
Na ndio nikasema watu wa marine spirit ndio wanafanya na wizi. Sasa nianzie mahali fikia.
Yes.
Huyu mtu alinipigia simu 2 weeks ago, akaniambia alikuwa na kazi pale Kisii.
Yes.
Sasa wanatuma majini, zile roho wanaoperate demons, zile wanaoperate nazo zinaitwa majini, na hiyo ndio napatiwa kachupa kamewekwa maji, twingine turefu kidogo tumewekwa maji na kamti hapo, unaambiwa ukaweke kwa kitanda pale, vile unalala kwa kichwa hapo chini uweke hapo.
Yes.
Hiyo maji ikiwa kidogo naongeza ingine.
Yes.
Twingine unapewa, unaambiwa utafute mahali kwa fence uweke hapo. Sasa hiyo hao mapepo wana operate from that. Na that is a connecting point between yale mapepo umepewa na kule ulitoa. So wanawasiliana hivyo. Kwa hivyo wale wamepewa mapepo, hiyo inaitwa majini, wanaweza kukuibia physical things.
Yes. Eh.
Niseme hivi, nikaitwa nikaombee watu sehemu inaitwa Sekuru.
Yes.
Nikakuta kuna wafanyabiashara wawili walikuwa wanashindana. Mmoja alikuwa na nduka, mwingine alikuwa na hoteli. Na huyu mtu wa nduka akaona mtu wa hoteli amekuwa anamsumbua sana na atakuwa tajiri kuliko yeye.
Yes.
Siku moja akaamka siku ya soko, huyu mtu wa hoteli amepika chakula na kila kitu, akatuma mapepo yake ya kuja, akabeba masufuria na chakula akapeleka kwa store yake.
Yes.
Huyu akienda jikoni hakuna sufuria, hakuna nini. Akaingia naye katika ulimwengu wa roho, akajua fulani amemuibia. Naye akaenda kwa supermarket yake, akaambia mapepo wake waende kwa supermarket. That was happening on a market day, mchana, sio usiku.
Yes. Eh.
Vitu zote za nduka supermarket zikahamishiwa kwa store ya huyo mwingine, wote wakawa wafanyi kazi.
Eh.
Ule wa kwanza akakashirika, akakimbia kwa chief, akaita chief.
Yes.
Chief akakuja akaita wazee, wakakuja wakakaa chini.
Yeah.
Akawa na kiburi, akasema tuitiwe ndio. By then hakukuwa SEC, kulikuwa ndio. Akaitiwa ndio, akakuja. Sasa ndio akakaa hapo na wazee na hao watu wawili, akaanza kuuliza maswali. Wazee wale huko wakamwambia, ndio wewe unatoka sehemu zingine hauwezi ukaelewa. Wewe kaa pale kando, tukutafutie chai hapa, wewe endelea na ile kazi ulikuwa nayo, tutakuja tukuambie.
Fanya kazi yako ya kalamu huko. Eh. Eh.
So wakati walipoachwa, kwa sababu chief ni mtu wa eneo hiyo na sub chief ni wa eneo hiyo na wazee ni wa eneo hiyo, wakawaambia wacheni na hii mchezo mnafanya mbele ya watu, mnatuaibisha kwanza.
Sorry, sorry. Yes. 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 Yes.
Tunajua wewe ndio umechukua vitu za mwingine na wewe ukarudi na wewe ukachukua, nyinyi nyote mmeibiania.
Yes. Eh.
Na hapa hata tukilete polisi wakienda kwa store yako, unaweza kuhamisha hizo vitu upeleke mahali pengine. Kwa hivyo polisi hawatafanya kazi, unaweza kuzipoteza.
Zipotee. Unaweza zipoteza pia. Eh.
Kwa hivyo ili soko iendelee, kwa sababu watu wameanza kukusanyika kwa soko, wakija kwa wazee wote wawili waone vile hii nchi iko haina nini chakula, na wale wengine wanaenda kwa ile supermarket waone ina chakula.
Eh.
Watu wameanza kufika duru, kuna riot. Wakaambiwa tuachane na hii mambo, sisi wazee mtupatie mbuzi zetu za kwenda kukula, na chief na assistant chief wake na hawa administration wapatie hiyo. Na mnakumbuka tuliambia ndio aende, mlete chai ya ndio naye tumpatie, na wewe rudisha chakula ya mwenzako.
Eh. Tumpelekee. Yes.
Akarudisha. Watu wakiwa tu wakaona masufuria imeingia mahali ilikuwa.
What? Eh.
Naongea kuhusu Sekuru, kuna watu wanaonisikiza saa hii na wananijua, wanajua Theophilus,
Yaani watu wamekaa na wanaona chakula ndio inarudi.
wanaona.
Eh.
Wale wengine wakiwa wamekaa hapo kwa duka wakaona vitu zote zimejipanga vile zilikuwa zimepangwa.
So hizi vitu tunaonanga kwa movie ya Nigeria ni ukweli.
Ni real. It's a real life.
Eti kitu inaletwa ama inatolewa.
Yes, it's a real life. So hivyo ndivyo hao watu wanafanya. Wanaweza kuiba vitu asili. Kuna watu wanaweka pesa, umeweka 10,000, unakuja asubuhi na umeweka kwa bedroom na umefunga.
Eh.
Unakuja asubuhi unakuta hazipo, au kuko na nusu.
3,000 zimechukuliwa. Hao ndio uchukua, ndio wakafanya wakaharibu hatima yako ya biashara. Na kwa hivyo ni vizuri kujua, nimeongea kitu ya kwanza wanadili na dreams na ndoto.
Yes.
Kitu ya pili nimeongea ni watu wanaiba, na ili wapate conduct. Niliitwa wakati mmoja na mama yuko eneo hii ya Kangundo Road tuko, alikuta in one of the prayer centers na akaongea na mchungaji huko.
Yes.
Huyo mchungaji akamwambia tutaweza kupata nafasi baada ya mwezi mmoja. Lakini mchungaji mwingine hapo akasikia, akakuja hapo hapo tu wa hiyo prayer center, akaniunganisha na huyo mama. Na tukakaa chini na huyo mchungaji na huyo mama.
Yes.
Na tukaulizana maswali.
Yes.
Mama nikamuuliza shida ni nini? Akaniambia tukiingia kwa tumejenga nyumba kubwa, lakini tukiingia kwa bedroom tunaosha nguo zetu za ndani, socks, nguo za ndani, hizo vitu za ndani na vest tunaanika.
Yes.
Asubuhi mzee akiamka, vest ya ziko, nguo za ndani kama zilikuwa 10, ziko 5, na imefanyika na tumefunga na kifuli na tukaomba tukiwa hapo ndani na zikachukuliwa.
Eh. Eh.
Na ndizo zimenifanya nije prayer center.
Yes.
Nikasikiza akamwambia hiyo ni kitu rahisi.
Yes.
Nikaita mchungaji mwingine, tukakuja kwa mama tukaomba, kukawa na utulivu kwa muda.
Yes.
Siku ingine ikiwa mjini Nairobi, akanipigia simu akaniambia, ile mambo imerudi.
Why?
Nikamuuliza uko wapi? Akaniambia mahali yuko. Nikamwambia give me 5 minutes to 10 minutes, I'll drive where you are. Nikakuja kwake, kamkuta hapo nje. Nikachukua tu maji ya chupa ya ndasani na nikaiombea.
Yes.
Na tukaingia, akaniambia hii mambo imekuja. Tukaenda tukiomba round the compound, tukaomba compound yote. Tukaingia kwa nyumba sitting room. Tukaomba hapo kwa sitting room. Sikuwa na mafuta, sikuwa na chumvi, hakuna kitu nilikuwa nacho, zile vitu watu wanatumia. Nilikuwa ni hiyo maji tu nilinunua, kwa sababu maji ni uzima na inaonyesha life.
Yes. Yes.
Na tukaomba na yeye, nikamwaga kidogo hapo sitting room kwa sababu kulikuwa na carpet. Na nikatoka. Hizo vitu zikaama kabisa mpaka wa leo. That is about 7 years ago.
Ish.
Lakini nataka usikize hii. Mzee alikuwa mwanabiashara na alikuwa ameoa mke Mtanzania.
Yes.
Na mke Mtanzania ndiye alimpeleka Tanzania.
Yes.
Akawa hata akikuuzia kitu na anaweza kuja achukue auzie mwingine na wewe hautauliza.
Eh.
So siku hii ikawa kuna utata, hataki huyo mama wa kwanza ajue.
Yes.
So akija kukaa kwa huyo mama wa kwanza ndio arudi kwa ule Mtanzania. Mtanzania anatuma hizo vitu zinaiba. So wakati tulifukuza mara ya mwisho hizo mapepo zilirudi kwao.
Yes.
Kitu cha kwanza, within 3 weeks huyo mzee akakosana Mtanzania.
Yeah.
Alikuwa ameweka mwanamke mwingine Mkikuyu. Mke wake ni Mkikuyu. Alikuwa ameweka mwanamke mwingine Mkikuyu, alikuwa analipia nyumba.
Yes.
Wakakosana, akafuga virago akaenda. Mtanzania akaenda na ile nyumba alikuwa anakaa naye kwake na zile plot. Mzee akarudi nyumbani. Lakini amerudi nyumbani bila chochote. Zile nguo zilikuwa na Mtanzania zikakaa huko, zile zilikuwa za ule mama Mkikuyu zikakaa huko. Akarudi nyumbani kwake mikono tupu.
Mikono tupu.
Because alitoka katika kutumia ile business halisi. Anakuuzia shamba ambayo ameuzia mtu mwingine, wewe unampatia pesa, anaendelea, anakuja anauzia mtu mwingine.
Yes.
Unakuta shamba imeuziwa watu wane na hakuna mtu ako na guts za kumface. Because ya mahali alipelekwa na zile vitu walipewa na hizo vitu zinawekwa na mwanamke Mtanzania.
Yes.
Akaambiwa twende. Yeye anatoka na huko Siaya. Wakaenda Siaya, mama akasema nunua shamba hapo.
Yes.
Akanunuliwa shamba ya eka 20. Hiyo ikaandikwa jina yake. Huo Mtanzania hako hapa, mzee hako hapa. Lakini sasa mzee anahangaika kama mtu mwingine yote because ya zile vitu. Kwa hivyo wakati ninaposema ipo, nimekutana na watu ambao wamehangaishwa. Hiyo nimeongea kuhusu ndoto, nimeongea wao kuiba vitu.
Yes.
Jambo la tatu ni kwamba wanalete magonjwa aina tofauti tofauti. Kuna magonjwa mengi sasa hivi imeingilia watu, sio kwamba inatokana na germs whatsoever, diseases au bahati mbaya.
Ama bahati mbaya.
Ni magonjwa yanaletwa na watu wa rohoni. Ninaona tunashindana na wewe na sikuwezi, Ninakuletea stroke.
Mm.
Ninaenda na beba sadaka yangu.
Yes.
Ninaenda nayo, naambiwa hii itoshi. Enda ulete ingine. Kufikia mzee huo tunahitaji ng'ombe 7, tunahitaji 300,000, tunahitaji mbuzi, tunahitaji hii.
Mm.
Na siku ile ataaga au atapatwa na stroke, tunakuletea hii. Ndio ninaona, ninashangaa wakati unaongea na Mkristo kuhusu sadaka anakuwa ni mgumu.
Yes.
Nataka uelewe hivi, ninaweza fanya kitu chochote kile priest anaweza fanya, na kuna sauti inatokanga kwa sadaka.
Mm. Mhm.
I cannot make myself the voice of sacrifice.
Mm.
Jesus himself could redeem us, but there was a need of a sacrifice.
Yes.
Na mbingu wakati likaa chini, Yesu akasema niko hapa nitume, mwili wangu utumike kama sacrifice ili tupate kukombolewa kutoka kwa dhambi.
Mhm. Yes. Yeah.
Kuna vitu ambazo hauwezi ukahamisha bila sadaka.
Mhm. Mhm.
Kwa maana kama nilienda kuleta stroke ya mtu, animepeleka sadaka, nikaambiwa haijatosha, ninapeleka ingine.
Yes. Yes.
Wewe utakuja kusemaje hiyo stroke iondoke kukiwa hakuna sadaka?
Yes. Mm.
Haiwezi, kwa sababu kuna sauti inalia nyuma.
Mm.
Magonjwa ya kawaida haihitaji sadaka yote, yanahitaji Yesu alituma tuponye watu, tuponye wagonjwa.
Bora tu umeamini. Mm.
Tunakuombea na unaenda zako na unakuwa mzima.
Yes.
Ninaombeanga watu kila siku.
Yes.
Most of my time ni kuombea watu.
Mm.
Mtu anakuja akiwa amebeba mtoto, ametolewa hospitali, hapumui, ninawekelea mikono, akitoka hapo anakuwa anapumua na anatembea.
Yeah. Yes. Yes. Mm.
Hiyo ni magonjwa ya kawaida, lakini unaweza kulete, umelete mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu, usikie nikwambia huyu anahitaji sadaka.
Yeah. Yes. Mhm.
Kwa maana nimeona ile kitu iliingizwa na sadaka. It's not a natural thing.
So hao wenye wanakufanyia mambo na wanaingiza na sadaka, wao wanaingiza aje?
Wao wanapeana sadaka kule, na ikitimia ile kiwango inahitajika, wao wanapewa zile nguvu za kuja kukuletea nini hiyo stroke.
Yes. Hiyo kitu so kuna mtu anaweza.
Na kuna kakitu anapewa ili analeta either kwa compound au anakuita mnakula pamoja au anakupatia pesa as a point of contact.
Yes. Yeah. Mm. Oh.
Hawezi akatuma hiyo kitu bila point of contact.
Mhm.
Anaweza kuja na kitu akichimbie kwa gate au akuje kwako mkae, akiwa anatoka hapa katikati ya gate, katikati hapo anaacha kakitu hapo.
Yes. Mm.
Maid akija anafagia, anaona hii ni nini?
Yeah.
Takataka, anamwaga, anapeleka mahali mnaweka. Lakini imefika kwa, ishafika kwako.
Oh, ishafika kwako. Aha.
Anaweza kuja na kitambaa na ache tu kama ameacha kwa bahati mbaya, au mtu akuje na koti, akuje na sweta na ache sweta, mtoke mwende.
Mhm. Mm. Yes. Yeah.
Baada ya masaa mawili ampigia fulani, hey, ulisahau sweta, pole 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 pole, naweza kuipataje?
Mm.
Tupatane kesho au kesho kutwa, au nitakujia kesho kutwa.
Yeah. Ishaenda mbali.
Yee! Saa hiyo sweta inafanya nini?
Mm. Kazi.
Kazi. Sasa akija kuchukua anachukua sweta, lakini yale mapepo kama ni ugonjwa ameacha, amelete na akaacha.
Oh, chenye alileta mapepo, sio sweta. Sweta ilikuwa ya kuibeba.
Yes.
Wa.
Point of contact ile afikishe.
Mm.
Because akianza kuleta hivi mtaona. Lakini imekuja na sweta na koti imevaa, nasema hii joto ni nyingi.
Kuna joto eh.
Natoa nawekelea tu hapo kwa kiti.
Mm.
Wakati unatoka nitakupatia ka story tamu. Hautatambua kwamba sina sweta au koti yangu. So ukienda ukirudi kwa mambo yako tunaagana vizuri. Inakwambia nilikuwa nimesahau sukari. Shika hii 5,000 ununue sukari. Ile hiyo pesa ninakupatia na shida. Ile kitu nataka ni usahau kwamba kuna sweta nimeweka wapi kwako.
Hapo kwako, kwa kiti ama hata kwa compound.
So wakati sasa hiyo heat of the hour, ile furaha tulikuwa nayo itaisha.
Yes. Mm.
Ndio sasa macho tunafunguka ukuta, aliacha sweta, aliacha hii.
Mm. Mm. Mm.
Unanipigia simu nakwambia sasa nishaenda mbali, tunaweza kukutana kesho au kesho kutwa.
Yeah. Mm. Yes.
Unaambia kesho nitakuwa mahali fulani. Niletee bwana.
Yeah.
Wewe mwenyewe unachukua sweta yako unaweka kwa karatasi nzuri, unaniletea na kushukuru sana.
Mm. Mm.
Lakini mambo ishafanyika. Hiyo ni njia moja ambao wanapitiza vitu, wanalete magonjwa.
Mm.
Ya nne, wanalete mikosi
Katika maisha yako.
katika maisha yako.
Unakuta mtoto amesoma, ako na certificate, ako na kila kitu, lakini hawezi akapata kazi, kwa maana hii nguvu imedhoofisha, imemkatanisha na uwezo wa kupata kazi.
Mm. Yes. Mm-hmm.
Ukisoma katika kitabu cha Isaya mlango wa 25 haya au verse 6, 7 and 8 utaiona hapo.
Mm-hmm. Mm. Okay.
Na wanafunika watu na suka, pasia, kama vile ule mke wa Ibrahimu alifukuza, alienda akaanza kulia kwa maji.
Mm.
Wakati malaika wa Bwana alikuja akamwambia, nimesikia kilio cha mtoto. Akageuka hivi akaona kisima ya maji ilikuwa hapo, haikutengenezwa malaika, lakini alikuwa na vazia ilikuwa imefunika.
Yes. Mm-hmm.
Mimi ni Mkamba. Wakamba wanajua hiyo kitu sana.
Timi ni Mkamba. Mm.
Ni vizuri nieleze kwa sababu Wakamba wanafanyia watu hivi sana.
Eh. Eh.
Wanakuja na mkiongea tu anapitisha mkono hapa hivi. Kama hao mkiongea anafanya hivi kama mnacheka.
Oh.
Sasa naweka ile vasia. Inakuwa kama we ni mwanamke mrembo, hakuna mwanaume anaweza kuongea na wewe.
Mm. Akishaiweka hivi.
Yes.
Mm.
Nilikutana na mbidi fulani miaka ya uko mbali, ambaye alikuwa ni one of the chief chefs wa senior politician.
Yes. Mm-hmm.
Actually alikuwa deputy, alikuwa vice president.
Yes.
Msichana alikuwa mrembo na alikuwa amesoma na anadili na watu wa siasa. Alikuwa na miaka 5. Wacha mambo ya kuolewa, hajawahi kuulizwa na mwanaume,
Yes. Mpaka leo.
hata wale wa kucheza. Mtu tu jokingly anakuambia wewe ni mrembo. 5 good years, miaka hiyo.
Mpaka leo. Oh, miaka hiyo.
Mpaka Asha mwingine akaniambia kuna nataka tuende kwa fulani.
Yes.
Nimemwambia tutayarishe dinner. Nikamwambia kwa nini tunaenda? Unampenda kumuoa? Hapana. Anafanya kazi wapi? Anafanya hivi na hivi na hivi. Na mimi nataka tuende tukakule dinner kwake.
Yes. Yes.
Tutaenda na wewe na nani? Akaniambia sitaki mtu mwingine kwa maana kuna mambo nataka tuongee pale. Sio niambia unataka kuoa msichana?
Yes.
Akaniambia hapana. Tulipoenda tukakula, ndivyo msichana ajieleza mwenyewe.
Mm.
Akaniambia hata wanasiasa hakuna mtu amewahi kunichezea.
Mm.
Hawanionangi kama mimi ni mwanamke.
Mm.
And we prayed that night. Na huyo msichana saa hii ni mama mzee, ako na 50, 56, 58 hapo.
Mm. Something.
Huyo mama anafanya kazi na watu wa siasa, lakini hawakuwa wanamuona kama mwanamke.
Mm. Mm.
Wakichezea wale wanawake wengine hawakuwa wanamchezea. Na alikuwa mwaminifu. Alikuwa anatoa tithe na alikuwa anatoa sadaka zake vizuri, na she was committed to the church.
Wow.
Kuna kitu kimekuwa ni deception in the church kwamba mtu ako kanisani hawezi akarogwa.
Mm. Eh.
I stand here before heavens and earth nikuambie kuna watu wako kanisani wamerogwa.
Mm.
Ile kitu inategemea ni level ya mchawi, yeye ni kiwango gani katika ulimwengu wa rohoni,
Na level ya Mkristo.
na level ya ule Mkristo na level ya mchungaji wake.
Okay.
Yes.
Mm-hmm.
Kuna mwanasiasa hapo hapa Kenya kwao, hata ukiwa the archbishop akisema kitu bishop anasema hiyo mwanasiasa amesema ni sawa.
Mm. Mm. Iko sawa.
Ni kwa nini? Ametawala anga ya tribe yake completely, including the church leaders hapa Kenya.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Nataka uelewe katika Biblia New Testament kuna mahali Philip alienda kuhubiri na kulikuwa na mganga ambaye alikuwa ameroga kila mtu na watu walikuwa wanamwamini.
Mm. Yeah. Mm. Yes.
Wakati alimaliza kuhubiri akaokoka, lakini akakuja na nguvu zake kanisani mpaka walipoita Petro the apostle akaja kuombea watu wajazwe na Roho.
Eh. Mm. Yes.
Ndio alikutana na huyo mganga akamwambia, nimeona ile kazi unafanya, ninahitaji nguvu kama hizi zako.
Mm.
Hiyo iko kwa Biblia New Testament. I'm not reading Old Testament.
Mm.
I want you to understand the pastor that is sitting before you, the apostle that is sitting before you, has three diplomas in theology.
Mm-hmm.
One of it is near leadership, administration and management.
Yes.
I have a degree and I have a master's in African Christian Theology from Daystar University.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo nikiongea hizo vitu nimezistudy from any angle such that kama unaniambia hapana, mambo haiko hii, we will study it either from the books, historical books, or we look it from the Bible, or we look it from the facts that are happening currently.
Yes. Yeah. Yes. Yes. Yes.
Kwa hivyo huyu alikuwa ni mtu alikuwa anatoa saka na sadaka, lakini chini yangu na alikuwa one of our church leaders.
Mm. Mhm.
Wakati alisema hivyo tu nikaelewa ni pazia aliwekewa.
Yes.
Unakumbuka Yakobo alienda kwa Laban na akapewa mama mmoja alikuwa amefunikwa na pazia. Hata kama hiyo pazia ilikuwa imefunika macho, usiku kucha alishindwa na kuelewa hii sio sauti ya ule mama nataka ule nampenda.
Mhm. Mm.
Hiyo pazia ilikuwa na maana kubwa kwamba he couldn't sense, he couldn't hear and differentiate the voice.
Mm. Mhm.
Angeweza, ilimuongoza kwa sex kiasi ya kwamba amelewa na hizo vitu zilikuwa nasokana hiyo pazia. Alijua kesho yake.
Wow.
Unaona sasa, hicho ndicho pazia inaweza kufanya, na kuna watu wengine wamewekewa hiyo pazia.
Mm. Yeah.
Unaona katika hiyo kitabu cha Isaya mahali imesoma akisema, and I will destroy the shroud that covers the veil that covers a whole nation. Wacha niseme hivi, kuna mambo, kuna wachawi wanaroga, sio mtu, sio familia, whole village, location, some district and na eneo kubwa kubwa, unakuta mtu anaicontrol katika ulimwengu wa uchawi.
Mm. Yes. Mm. Yeah. Yeah. Yeah.
Na kwa hivyo wale tumeokoka, lazima tujue vile tunaweza fanya spiritual mapping and disarming them.
Yeah.
Hiyo ilikuwa nimefika ya ngapi? Ya nne.
Mm. Yes.
Ilikuwa kuhusu
Mm. Tumeongea nyingi.
yes.
Mm.
Ya tano ni unaweza wanafanya kazi kwa biashara, wanasambaratisha biashara za watu au wanakupatia nguvu za kufanya biashara, kuweka biashara yako mahali, unakuta hiyo biashara ndio inanawiri kuliko biashara zote.
Yes. Ni nini wanafanyianga hizi biashara?
Hizi biashara, ile kitu nafanya, kuna sandaka ile unaitishwa, na wao wakienda wana manipulate hiyo sandaka na wanachukua kakitu hizo Vanafrelian wanatumia, wanakuambia chukua hii, usiongee na mtu na ukicheke na mtu na usalimie mtu, uende mpaka uingie kwa nyumba hapo kwa biashara na uweke hii kakitu mahali fulani.
Yes. Mhm. Yeah.
Ako kakitu ndio kanapepa mapepo ile nafutia macustomers.
Oh, ni mapepo.
Ni mapepo iko ndani ya hiyo, that is a contact point.
Oh. Mhm.
So hata ile mapepo iko angani eneo hiyo inafutiwa na hiyo kakitu, inaungana na ile umepewa.
Mm.
They combine their forces to fight on your behalf.
You being a man of God, unaamini kuna siku maybe umeenda kwa shop yenye mapepo inakuita?
Nyingi sana, kwa sababu nyingi nyingi sana, because ya ujui shops zote zinafanana, lakini kuna zingine nyingi tunafanya, tunanunua vitu huko, tunatoa kila kitu, lakini mwenyewe na hapo nyuma anatumia nguvu za uchawi, hiyo zo nguvu za marine spirits.
Mm? Eh. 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 Wakati sasa tumeokoka, pepo iogopi huyu customer, huyu ni pastor huyu, ifai ni muita, anaweza nitambua.
Now inaweza kukosa kukuita, lakini wanaona supermarket vile limekuwa stocked na ndio iko na watu, unaenda kwa hiyo
Eh. Watu wana flow. Oh, wewe unaenda kwa sababu unaona watu.
unaona tu unaenda kwa sababu unaona watu.
Mhm.
Unaona duka fulani ndio imestock vizuri na ndio iko na macustomers, unaenda.
Eh. Yeah.
You may not differentiate. It is not harmful to the customer.
Okay. Mhm. Haina madhara yoyote.
Hiyo sio harmful, haina madhara yoyote.
We ni ukuje ununue.
Madhara yake inakuwa kwa zile biashara zingine zinauza the same goods because they are the competitors. Huyu mtu anunua mikate mahali tunanunua kila kitu, lakini sasa hiyo mapepo amepewa ni ya kudraw customers.
Eh. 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 Oh, wewe kuja tu ununue, si hatuna issue na wewe.
Huyu kuja ununue. Hata kuna wengine wamepewa kitu wameweka kwa mkoba,
Eh.
ameweka hapo kwa kitu kadogo tu, ameambiwa. Na kuna waombea siku hizi wametokea wa aina hiyo, anakuombea na anakupatia kitu, anakuambia weka handbag na usiache ukitoka.
Eh.
Hiyo ndio nakupa, uende nayo. Hiyo ndio nakupatianga kibali. Lakini maombi ya aina hiyo ujue ni maombi ya uchawi.
Huyu mtu atumii nguvu za Mungu. Ukija nikikuombea, sitakupatia maji ubebe, sitakupatia mafuta ubebe. Kama natumia mafuta nitakutumia nikikupaka wewe, kwa maana maandiko yanasema tupake wagonjwa mafuta na watapona. Au nimekuja kudedicate your land au kitu na dedicate, itatumia anointing oil na sitakupatia, kwa maana anointing oil inatumiwa na kuhani on specific occasions, kwa sehemu fulani, sio kila wakati wote hizo vitu zinatumika.
Na sasa hapa hivi kwa anointing oil unasema inatumiwa na kuhani. What about sasa we mwenye uko hapo na unatumia anointing oil? Nitajuaje pia anointing oil yako ni fake ama mzuri ama iko ni ya Mungu?
Wacha nikwambie hivi. Kuna kitu muhimu nataka nikueleze. Kuna kitu inaitwa baraka.
Yes.
Tumebarikiwa na Mungu. Na Biblia inasema mtu yote utakaobariki akose kupokea zile baraka sitakurudia. Akiwa ni anointing oil amekuwekea, kama sio nzuri, hiyo Mungu anahakikisha inarudi kwake. Unless specifically alikuwa amekutarget akuharibu.
Kwa sababu unajua umefanya vizuri, umeguza, kwa sababu kuna those pastors ambao wanatumia anointing, but tumesikia zingine zinatoka underworld.
Zingine zitatoka underworld.
Yes.
Yes. Na unaona makanisa yao na furaha sana. Imejaa watu.
Yes.
Ni vizuri uelewe hivi mtazamaji. Mungu ameweka ukuta. Kuna mambo mengi unafanyiangwa ya uchawi na ingi. Lakini kuna watu wengine wanadhuriwa, hii mambo inawadhuru. Kwa maana tulipoomba na ukaenda, wewe umerudi ungenipigia simu au mimi nikakupigia simu na nikamwambia pastor nataka special prayers. Sasa in that special prayers inawezekana madhara ingie, because sio service, ni wewe umeitana. Lakini wacha nikuhakikishie, Mungu ana ulinzi wa kutosha. If you are genuine, haitaingia. If you are genuine na we hauna mipango yako ovu chafu, haiwezi ikaingia. Mungu atakulinda. Yes.
Wow. Okay.
Kwa hivyo hiyo ni stage nyingine tumeongea.
Yes.
Tumeongea hiyo ya kuharibu biashara.
Yeah.
Tumeongea ya ndoto.
Yes.
Mwisho siwezi kamaliza, lakini mwisho wacha niseme hii, watu wa marine spirit huoperate na maji. Hiyo nilisema.
Yes.
Na kwa hivyo kuna vitu wanaweka either kwa mito, mahali tutapata maji, ndio wawe na control ya watu ambao wanakunywa ile maji. Kwa hivyo ni nzuri, ndio unasikia Biblia inasema tukae tukiwa watakatifu.
Yes.
Because ukikaa na utakatifu kuna vitu ambazo hazitaingia. Na kuna wengine zitaingia. Ukute iliingia. Hizo tunaziita mishale ya adui.
Yes.
Na ndio Paulo anasema tuwe na ngao ya imani ya kukinga mishale ya muovu ambayo ni yenye moto. Kuna mishale ingine itapitia, lakini Mungu ako na ulinzi. Hiyo na kutegemea kiwango kile umeinua ngao. Na kama imekupata, kimbia kwa mchungaji ambaye anaelewa, ili aombe na wewe na umueleze vizuri ni nini ambayo imefanyika.
Yes.
Kwa hivyo hao watu wa water spirits hufanya hayo mambo. The same people ndio wanainua wafu, wanafukua wafu, wanakata vitu za watu ili sichanganywe, tusinumike kwa marine spirits.
Yes.
Na ndio wanaenda wakiomba. Niliongea kuhusu vile wachawi wanaomba private parts kwa watu wamekufa.
Yes.
Hata hao watu wa maji, hao watu wa water spirits wanatumia hizo.
Yes.
Na wacha niseme hizi because ni vizuri kuelewa.
Yeah.
Sasa hivi kuna watu wengi wanaoperate kwa makanisa. Inaonekana idadi ya watu ni kubwa na watu wanaendelea vizuri.
Yes.
Wanaoperate under water spirit. Ukisikia mchungaji ambaye asemi utubu dhambi yako, ataji jina la Yesu, ataji damu ya Yesu, elewa kuna shida. Kuna vitu fulani ambaye haongei kuhusu cross.
Yes.
Kuna shida fulani iko hapo. Kuna ukisikia mchungaji always is a motivational speaker. Kuna ile kitu anaogopa kutaja because itaharibu Zile nguvu anatumia. Mnasikia kuna, sorry to say this, kuna wachungaji wanatoka Kenya kwenda Nigeria au kwenda Ghana.
Yes.
Mtu anakuja akiwa na power special.
Yes.
Hizo zinatokana na mapepo.
Mhm.
Na wachungaji ambao tumeinteract nao, tumeongea na wao, wako na hizo. Wakifika kule wanapelekwa baharini.
Mm.
They either suck pepo liko huko la kike, wanafanya mambo fulani nayo, ndio wanapokezwa hizo nguvu ambazo wanafanya kazi nao.
Mhm.
Zinaleta utajiri kwa haraka, lakini zinaleta madhara. Kuna makanisa siku hizi ukienda unakuta kila wakati mazishi.
Hiyo kwanza ya mazishi imekuwa sana. Mi nimewahi shuhudia moja, lakini hapo pale penye hujasema pastor anaendanga wanafanya nini na huyo queen, hiyo I think tutaandaa ikiwa kama topic ingine.
Yes.
Tuta nini, so hiyo tutaiendeleza.
So sasa kuna hiyo ya watu ambao wako kanisani wanapewa hizo nguvu, na hata ndizo zinapewa wafanyabiashara na watu wa kisiasa.
Yes. Yeah. Mm. Yes. Mhm.
Unaona mtu akisimama akifanya mkono hivi, watu wote wanakuja wakikimbia, wanasema ndio.
Yes.
Wakiambiwa nini, hata kama nitawazika, wanasema ndio.
Yeah.
Hiyo ni marine spirits wanatumia.
Mhm. Mhm.
Ana mtu ambaye ako na marine spirit, kuna sign ukimwona akifanya hapa mahali pengine, next place ataenda atafanya hivyo.
Mhm.
Mchungaji ako na marine spirit, akiingia kabla hajatamka, kuna mambo fulani utaona akifanya.
Yes.
Ukiangalia ile service ingine anafanya hivyo.
Mm.
Katika ethics za pastoral hakuna kitu unastahili kufanya.
Yeah.
Nikiwasalimia siku hii, siku leo nimekuja na wasema amjambo, hiyo nimesema hiyo.
Yeah.
Siku ile ingine naweza kuja niseme praise the Lord.
Yeah.
Ninakuja nikifungua Biblia, saa ingine naweka Biblia na kitabu kwanza, naongea na nyinyi.
Yes. Yes.
Lakini ukiona kuna ka sequence fulani lazima ifanyike kabla,
Mm. Mm. Yaani must.
ni must, kabla sijahubiri, jiulize swali, jiulize swali.
Mm. Yeah. Wow.
Kwa hivyo, kwa hayo mambo yote nimesema, let me bring the conclusion.
Yeah. Yes.
Na ile conclusion ndalete kuhusu uchawi. Kuna mambo ambayo yanashinda uchawi.
Mhm.
Sio kwamba uchawi unatawala kila mahali. Wakati wa Kenya wanaelewa na the last general election, ilikuwa vita kubwa na uganga na uchawi, lakini kanisa likaomba.
Mm. Yes.
It's the church that determined the destiny.
Yeah.
Inaweza kuwa ni nzuri au ni mbaya, lakini ni kanisa iliamua, kwa sababu ndani ya maombi kuna nguvu.
Yes.
Sinamshinda shetani mwenyewe, sinashinda mapepo, sinashinda uchawi.
Yes. Mm.
Hata hiyo uchawi wa anga unaweza kuushinda na maombi, lakini lazima na wewe huwe ni mtu amekaa maisha matakatifu, unasoma Biblia, unaomba na unatoa fungu la kumi na unatoa saka na sadaka zako vile inavyopasa.
Mm. Mm. Yes. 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 Yes.
Hiyo ni vizuri uelewe.
Mm.
Na kwa hivyo unapokaa pale lazima uelewe kuna vitu zinazoshinda uchawi.
Yes.
Kitu cha kwanza ni jina la Yesu Kristo, kwa maana amepewa jina lililo juu ya majina yote mbinguni, duniani na chini ya ardhi.
Yes. Yeah. Kabisa.
Jambo la pili ni damu ya Yesu Kristo.
Mm.
Damu ya Yesu Kristo.
Mm.
Biblia inasema hivi, wanaambiwa mahali walipokuwa wanaenda lazima wanyunyizie sprinkled blood. Na in the New Testament we don't use sprinkled blood.
Yes. Yeah.
Tunanena damu ya Yesu Kristo juu ya maisha yetu, juu ya biashara zetu, juu ya watoto wetu, juu ya maeneo yetu, juu ya mali yetu.
Yeah.
Nataka kukumbusha katika kitabu cha Revelation, wakamshinda shetani kwa ushuhuda wa kinywa chao na kwa damu ya mwana kondoo.
Mhm. Yes. Yeah.
Damu ya Yesu ina ushindi. Misri, kitu cha kwanza cha mwisho walisema walifanya ni kuchinja kondoo. Wakati walipochinja kondoo, hiyo damu ikawa na uwezo wa kushinda mambo yote ya Farao.
Mm.
Jambo la tatu, neno la Mungu.
Mhm.
Yeye asema ameliinua neno lake above all other things.
Yes. Mm.
And Biblia inasema he sent his word and his word healed them.
Yes.
Mchungaji anayokuja kwako Lazima akuletee neno, kwa maana ndiyo upanga wa roho wa kukata hiyo mapepo.
Yeah. Yes. Yes.
Lakini kija kwako nimebeba kisu kubwa, nikwambie hiyo upanga ndio tutakata mapepo nayo.
Inakata chini
Mapepo ni ya rohoni. Unahitaji kitu ya kiroho. Hauhitaji upanga umetengeneza na mbao au umetengeneza chuma.
na mabati.
Biblia inasema kwamba upanga wa Roho Mtakatifu ni neno la Mungu.
Wow.
Kwa hivyo kitu cha nne nimesema ni neno la Mungu.
Yes.
Kitu cha tano, lazima uwe na kuhani ambaye anaelewa. Na kila kuhani ako na eneo yake, kila mchungaji ako na eneo yake.
Yes.
Kuna mambo unakuta my pastor cannot.
Yeah.
Niliwaeleza wakati nilizikwa, wachungaji wawili bishops walikuja na magari makubwa, lakini walipokuwa naomba nikasikia maombi hajapita wapi.
Hapo juu kwa ceiling.
Ule pastor nilituma ndugu yangu akatafuta taksi, akamlete kwangu na taksi. Hakuwa na uwezo wa kununua, but alikuwa na ule ujuzi, na yeye mwito wake uko eneo hiyo. Yeye ndiye alinisaidia.
Yes.
Watu wanaenda kwa watu kwa sababu what kind of a car you are driving. We are not talking about materialism. We are talking about spirituality. Those are two different worlds apart.
Yes.
Na kwa hivyo hizo vitu nimekupatia zinaweza kukuwezesha wewe kama msikilizaji kuishi maisha ambayo iko na ushindi na uko juu ya mapepo na uko juu ya waganga na wachawi.
Yeah. Yes. Yeah.
Jina la Yesu ni ngome imara, wenye haki huikimbilia na huwa salama.
Yes. Wow.
Kimbia kwa Yesu na utakuwa salama.
Oh my God. I don't have anything to say. Kwa sababu amekueleza na akakupea paka solution. So mimi ni nani? Chenye tu inafaa ufanye, fanya hivi. Kama uko pale nje na unasikia unasumbuliwa, kwanza mtafute Mungu. Then vile amesema, tafuta kuhani. Kuna makuhani mengi, lakini grace hazitoshani na pia maeneo inamata sana. So mtumishi, mimi sitaki niongeze anything. Kuna mtu ako pale anasema now I think it is my time I call our guest anisaidie kiroho, si ndio? Anisaidie kiroho. But before mtu akupigie, ni nini mtu inafaa afanye first?
Kabla mtu anipigie simu,
Yaani ni nini? Yaani utaratibu. Yes, ni ugani?
hakuna utaratibu wowote.
Yes.
Nikipeana namba yangu unaweza kunipigia, au unaweza kupigia director mwenyewe umwambie niko na shida hii na hii. Naweza kupigia ule mchungaji akwambia ndio, unanipigia simu.
Yes.
Unaweza pia kupiga simu direct.
Yes.
Hakuna. Na ukipata simu iko na mtu mwingine usikashirike.
Yeah.
Niko na simu nyingi na kuna zingine nasema chukua, au ninahudumia mtu.
Uko kwa call ingine?
Ninaweza kuwa kwa call ingine, au naweza kuwa ninahudumia mtu. Nikihudumia mtu upeana simu yangu kwa my assistant, ndio akae nayo, mtu akipiga isiwe na. Ukiambiwa upige tena usikashirike, ni kwamba sikuwa karibu.
Yeah. Yeah.
Wakati mwingine naweza kunipigia simu ingie usikie sichukui, ni kwamba ninaongea na simu ingine.
Yeah.
Na kuna simu tukiongea nazo kama Airtel, mtu mwingine akupigia simu ukiwa kwa Airtel inasemanga mteja apatikane.
Yeah.
Elewa ni mtu amenipigia kwa Airtel au nimepiga simu kwa Airtel, we ngoja kipindi fulani unipigie simu.
Yeah.
Hakuna simu yote ninapigiwa ninakataa kuchukua.
Yes.
Kwa hivyo hakuna utaratibu wowote. Unachukua tu simu unaipigia, au unachukua simu unapigia KG, mtoto wa Mungu, unamwambia niliona this guest, atakwambia namba yake ni hii, mpigie simu.
Yes. Yeah. Yes. Yes.
Ukiwa na kitu chochote uko na wasiwasi nacho, unaweza kurudi kwake umwambie hapana, kuna hii nina wasiwasi nalo, na anaweza kunipigia simu aniulize kwani imeendaje mchungaji, na tutarekebisha.
Yes. Yes. Yes.
Yes.
Patiana nambari.
Namba yangu ya simu ni 0722 578133.